Miaka 4 imepita sasa tangu wale watu ambao wamesaliti nchi yetu wasalamiane salamu ya usaliti. Na mimi nataka niongee bila uoga, niseme hivi: sisi kama Kenya Kwanza, we do not believe in the politics of betrayal and deceit. Sisi hatukubali siasa ya usaliti, kwa sababu huyu mzee wa kuzimia aliamuka asubuhi tarehe 9 mwezi wa 3, akaacha watu wake wote, marafiki zake wale walikuwa wamemsaidia kutafuta kura, akasaliti Moses Wetangula, akasaliti Kalonzo Musyoka, akasaliti Musalia Mudavadi, akaenda kutafuta Uhuru Kenyatta wasalamiane. Vile vile huyo Uhuru Kenyatta vile vile akaamuka akasaliti William Ruto, akasaliti Aden Duale, akasaliti sisi zote, wakafanya ile handshake ambayo mnajua leo tunaomboleza ile madhara ambayo imeletwa ya kiuchumi na hiyo salamu. Mimi nauliza hivi watu wa Tana River, mimi nawauliza watu wa Garsen, bei ya unga iko chini ama iko juu? Si unga iko juu, sukari iko juu, mafuta iko juu, kila kitu iko juu, gharama ya maisha iko juu. Those are the benefits of the handshake. This handshake has destroyed our economy. The handshake has destroyed the economy of our country. Today, the farmers are crying. The pastoralists are crying. Every Kenyan is crying. There are only two people who are rejoicing today, and that is the people who were responsible for the handshake of 9th March 2020, 2018.